Kona, yeah. Kona, karibu kwenye kona, kona, kona ya filamu.
Kuondoka.
Ndio.
Swala la kuinuka hapa acha wainuke, swala la kuingia pale tutawaambia.
Yaani hapo ukumbini kila mtu na fasta yake kwenye kutembea.
Kwa hiyo swala hapa kuna kipande.
Haya.
Mama, naomba unisaidie hichi hapa. Mama wakati umelala, huyu amekuamsha tena.
Mm.
Ile ndio yake ya mwisho, we mguse tena mama.
Mm. Mm.
Sawa? Ile mguse mama, fumbua jicho lako lile, jicho lako ambalo mimi nalijua, afu mkate lile jicho fulani kali, yani wewe mwenyewe ni kwamba yeye ndio uinuke. Sio hata mkubwa atakwambia niache 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Tambia ukimgusa tu mama atakupa jicho moja hatari mbele. Utapata kitu kingine. Nimwite director.
Unaona hapo hapo unaniitia kwa wapi?
Nyinyi mnakuwa mnafanya nini wakati dialogue sasa?
Hebu anza kusema.
Jamani, anakaaje katika kupigwa bao sasa hivi na mamake yuko kule?
Mbona huku mnahama tena?
Mimi nashangaa.
Tumeambiwa tuhame.
Huko huko tuelekee
Kivipi?
Ah, sawa.
kwenye wide tunaonekana.
Kwani hii sini ina mwendani kwamba
Sawa, mimi na tabia kubishana na kamera. Kaeni.
Ah, sio kamera, akapigwa bao yuko kule, ghafla yuko huku saa ngapi? Na watu
Ah, sini
Sini
tulikaa.
nyingine kabisa.
nyingine.
hii si sini nyingine?
Nyingine.
Yaani ngoja kuna kitu kimoja, ngoja
Sasa mbona nguo hizi hizi?
Sini nyingine siku hiyo hiyo muda huo huo.
tuelekezane hapa leo ili msipate shida. Nisikilizeni. Sawa? Tunaposhoot tunashoot mfululizo, si ndio?
Ndio.
Ni mwendelezo wa scene, lakini hapa katikati kuna scene zinaingia zingine.
Sawa.
Kwa hiyo katika maisha ya kawaida, katika series kuna kitu hapa kiliendelea, na ndio maana unaweza ukainuka wewe ukatangulia, alafu kule akatangulia huyu. Hichi kipande cha hapa kuna mtu alimpisha mwenzake.
Mimi sijakataa.
Ndio nataka niwaambie, kwa hiyo huyu kuinuka kuja kukaa pale it's okay katika series ambayo tunafanya. Sawa?
Ngoja nikwambie swali langu.
Amepigwa bao, yuko kule. Umeeleka vizuri?
Siko sawa.
Ukiangalia hili tukio ni tukio ambalo lingine kabisa.
Lazima atoke. Aha.
Jiulize kwa nini huyu tena yuko hapa.
Kakaa
Kaka hapo.
Umeeleka vizuri? Kwa hiyo it's okay yule kukaa pale. Na hata angekaa pale haiharibi kitu. Na ingekuwa inaharibika tungesema hiyo haitakiwi kukaa hapa.
Ndio swali langu ni hivi. Kwenye imeonekana mimi ndio nilitoka tu nje kuangalia kuna vitu nilitoka nikakuta huyu wanaandaana na wanaye nini, huyu sikumuona kunyanyuka.
Mboka shika hiyo. Shika hiyo. Kali. Mpige wapi?
Mpaka kamera anapigwa kati, huyu amekaa pale. Ghafla nawashwa yuko pale, lakini mimi nilijua hii scene, yani kwa mawazo yangu mwenyewe, akili yangu mwenyewe, kwamba hii scene ndio muendelezo ule ule wa siku moja.
Kwa ile
Si ni siku moja hii, si ndio nguo hizi?
siku moja.
taratibu.
Au kama mimi nimeonekana nimetoka nje, nimeangalia mwanaye.
Yaani hii ni sini moja, yani baada ya kusumbuana inaendelea tena hapa mnaulija. Usikashaondoka.
Nyingine huyu alitoka huko nje, wamekula sijui wanagombana babake na nani.
Eh. Umeelewa? Kwa hapa kuna time.
Kutoka hapo kwa kina Tai anako kunaweza kukaa huko wapi, nyumba za pili zinaweza zikawa zime nani.
Sawa, mtusamee kitu kimoja. Haya ni makosa yetu sisi ya kutokuambia character profile yenu. Nikiwaambia kwa kifupi kwamba kwa tabia zenu huyu kwenda kule, huyu kwenda huku ni kawaida.
Kawaida.
Yaani hivi ni vitu ambavyo tunataka tuambie mwanzoni kabla ya kuanza kushoot. Ila kwa sababu tu tumetuana haraka haraka kama tumbo la kuharisha, hatujaambiana.
Twende kazi.
Kwa hiyo huyu kuja huku kwenda huku it's okay.
Ifanyike mwisho kabisa.
Sijaongezea.
Sasa kuongeza mkate jicho.
Nimemkata jicho. Yeye anainuka tu. Ndo
Umeelewa Kiswahili sasa?
Yeah.
Ehe.
Huyu anatakiwa umjibu kabla hajanyanyuka hapo. Mkubwa nimezaa ulimwengu. Alafu akikushika tena dada, jicho taa anainuka anatoka. Sio alivyosema wewe?
Sasa
Haitaleta maana.
Au?
haitaleta maana. Kanaambia nimkate jicho. Jicho langu ndo litakalomfanya huyu ainuke.
Litakalo. Yes.
Akiinuka ndo nitasema ile ukubwa nimezaa nani.
Sijakataa. Yaani mimi sijakataa majicho yake anafanya wainuke. Ila script yake inatakiwa iwe ishaisha. Alafu jicho ndio linaongezewa mwishoni.
Sikiliza
Shutini.
Jamani, si ndio kila mtu uelewa wake alivyoelewa.
nikwambie.
Ndio tunakuelewesha
Tuendelee.
Yaani mimi na ndio maana mimi nikaongea sababu nimeelewa huyu script yake ishakwisha.
taratibu sasa.
Ulipokosea ndo tunakurekebisha, wewe ndo hutaki.
Machupa.
Haya, tunakuelewesha.
Hapo sasa.
Machupa, hebu elezea sini weje. Mimi nataka nikueleweshe uelewe kwamba
Umesikia shemeji?
Wewe ndo hujaelewa.
Tusikilizane.
Yaani neno lako sio kama usiliseme.
na ndio
Liseme. Unataka kusema liseme. Ila tusigongane.
Nisikilize.
Hujazuiwa kusema mama.
Simu ya nani?
Mnisikilize mimi sasa.
Simu ya nani hiyo inaita?
Ndio muamuzi wa kila kitu, sawa?
Aike silence kabisa.
nataka tishu.
Ukishamkata jicho, sawa, huyu bibi ndio key yake ya kufanya nini?
Mpe tishu.
Ya kuondoka.
Anavyoondoka bi mkubwa anasemaje? Mkubwa anasema nimezaa ulimwengu. Hii ndio inaleta maana, inauma. Sawa? Kwa hiyo wewe unapoinuka kutoka hapo, umeinuka baada huyu kutoka, bi mkubwa hajaongea maneno yake. Kuna maneno fulani umeongea hayapo kwenye dialogue kwanza.
Ehe. Nikilisema na yeye.
Hayapo kwenye dialogue, si ndio? Hiyo umeongeza wewe.
Hayapo.
Sio kitu kibaya, kitu kizuri. Ila timing unapoingiza maneno yako ndio tumeikosa hapa.
Sikiliza nikwambie. Mimi ninavyolisema huyu inakuwa kama kii yake na hebu mimi nikashuhudia nikisema kwani mimi nimezaa ulimwengu. Kwa hiyo naye pia kama nimemtibua naye. Hebu ngoja mimi nani liwe tamu.
Nione Sawa.
Nikashuhudia.
Sawa. Haujakosea.
Sijakosea hiyo tutabishana kesho. Sijakosea. Mimi nimejua
Hujakosea.
Nimejua jicho ndio kitu cha mwisho.
Unachukua tishu nyingi hivyo dada wewe.
Hujaambiwa umekosea. Ili na neno lako lisikike na la kwangu lisikike.
Mimi nimejua huyu ndio wa mwisho, ongea tena.
Sasa wewe
Unajua akimfanyia anatupa pembeni.
Sikiliza mtu anachosema.
Jicho ndio mwisho.
Mimi nakwambia umeongea sawa.
Haujakosea na usiogope kukosea.
Umeongea sawa. Ila lako lisikike kwa sababu ni tamu na langu lisikike.
Basi tupige tu upande mmoja tupige huko.
Au tu hizo zinatosha. Nasema.
Kelly.
Kwani yule anajibu nini? Anamjibu huyu huko, si ndio?
Ah, huyu uliongea?
Hapo kila mtu aliongea, hakuna ambaye
Wote waliongea.
Wale watoto.
Mimi napiga two shot pale, ule anaongea yule pale, yule hajaongea. Kwa hiyo yule pale. Yani two shot yako ni wawili.
Kwanza baadaye
Mchagulie na shot.
Ushaelewa?
Kwa hiyo kamera kule sasa hivi.
Mzee Shalma.
Ushaelewa na?
Samahani macho.
Kaya naongea naye.
Sawa mzee wangu, nipo katikati ya kushuti, nitakupigia na wala usipokee simu.
Kaya jibu.
Tukae naongea.
Nitakupigia sio muda mrefu. Kuna vitu vinanibana kidogo hapa. Nitakujuza. Yes.
Si unapiga wale two shot.
Eh.
Na huyu hapa.
Na huyo.
Then kama utakuja kupiga shot utampiga huyu tukae, utajua kamera yako utakapoweka. Labda na huku kama sio huyu au huyu. Alafu mmoja itakuwa peke yake.
Mimi mwenyewe frame yangu hapa napiga tu shot huyu na huyu.
Basi piga tu shot huku na huku. Wewe unapata sauti.
Sawa, huyu ataka huku. Wewe tunapiga kule.
Two shot ya huku na huku afu tukae na huyo huko basi.
Hamna shida.
Kwa hiyo tunapigwa na huko.
Kwa hiyo shot ya Bista ndo hii hapa. Shot ya huyu ndo hii hapa. Shot ya wale pale wawili ndo hii hapa. Ndo hamna shot nyingine.
Sijajua jamani.
Wewe kutoka hapo na vichwa
Chini hapa.
Shemeji
Hapa. Anaenda kukalia pale.
Weka juu, weka juu.
Weke juu.
Ah, mkaa hapo tuone.
Kaa.
Jamani, nasikia maneno huko.
Ah, nisogeze kwa hapo.
Nasikia choro.
Yes.
Choro shachokonyoa kitu.
Umeona? Sema somba mimi nitacheza naye, wewe twende.
Haya. Basi
Tutacheza nao utaweka tulia hapo hapo.
Haya, okay.
Sound
Imeanza. Milolo.
Okay.
Sound.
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 Camera.
Asante.
Camera record.
And action.
Tukae.
Chumbani nayo pia.
Tuna askari kanzu hapa.
Nguo si ni
hivi hivi.
Kwa ndivyo hivyo.
Hiyo.
Haya, shoot.
Emlete.
Ndio mwanangu anakasirika.
Unaofuata ipi niangalie mimi sijui.
Haya.
14 ndio.
Hapa chumbani
14, si namba 5.
14 mama eh.
Ila si namba 5 eh. Lakini sio chumbani kwangu.
Hiyo si nje.
Sio chumbani kwangu, chumbani kwa Mwanjaa mnaniteta, sio huko.
Ah, si nje, barazani.
Chumbani kwa Mwanjaa.
Hiyo hata tunasema kuhusu leo, wamekosea kwa sababu mimi nachambua mchele nje.
Wamekosea. Nani? Hapana, sio kuchambua mchele.
Sio hiyo, si ni gani?
Bista, umeona amefuta hapa hii Mwanjaa.
Mimi chambua mchele nje.
Chumbani kwetu humu ndani tunamteta.
Kwa sababu Chiku anadai
Wakati
Nyamaza basi kwanza.
Wakati huo mimi nimeenda wapi? Nitoka nimekasirika, sijatoka huko.
Toka makasi hujatoka ukachukua nani wewe? Ukachukua nguo.
Tupo nje.
Hujachukua
Barazani,
Naomba tuelewane basi. Naomba tuelewane.
Nyamaza basi wewe kwanza. Si ni hapa hamna mchele, hamna ni maandiko hapa. Wameandika tu wanaonekana siwa tukae na bibi na hii Mwanjaa imefutwa. Ina maana Mwanjaa imekosewa chumbani kwetu hii si. Umeona eh? Kwani mwenzetu leo kichwa msibu kipi wewe uliotoka ukachukua kanga hapa hujatoka wewe?
Naomba umemaliza kuongea?
Hiyo iko chumbani.
Ngoja kwanza. Tukielewana, sikujua iko wapi. Alivyosema yuko wapi, nimelala sina usingizi. Nilivyokurupuka na salamu yako sikuiitikia.
Ndio.
Nimechukua nguo nimeondoka. Nilivyorudi nimekubabua mabao wewe hapa. Sogea nilale. Wote mnashangaa na mambo hayo. Hiyo ya pili toka nimetoka kule. Nikirudi nishamkanyaga mtu nje hapa, rafiki yake nani? Chiku. Nishamkanyaga hiyo nitashuti hapo nje. Narudi na hasira zangu. Narudi zangu humo mimi nalala. Toka nilipoingia ndani. Kila mnachosema.
Ninachohisi hii ni katikati ya baada ya kutoka hii ndio
Mimi nitaongea na wewe.
Hiyo ya jioni jamani ina mchele.
Unaona kuna mambo mengi nimekupigia
Mimi kwanza mimi
Hamna mchele hapa, si hapa na mchele uko wapi? Mchele uko wapi? Si ni fupi tu tunateta.
Hamna, sikiza director, hii scene imekosewa.
Si ni kuteta tu.
Bi kwanza. Angalia huku mbele. Hii scene ni ndefu.
Wewe namba 5.
Hii scene Bi kwanza.
Huko kwangu mchele hapa.
Mimi sijaona mchele.
Hii scene inaendelea, yaani imeandikwa mara hizo.
Ah, ngoja basi, ngoja. Tusisome maneno, tusome maneno.
Mimi mwenyewe sijaona mchele kila kitu.
Tusome maneno hapa ndio tutaelewa.
Juu hapo sio.
Wanaonekana si watu kae bibia na mashavu.
Sasa umeona?
Ya kuteta
Mimi kwanza na mimi niongee jamani. Basi na mimi naomba niongee. Someni scene namba 7.
Someni hiyo scene namba 7. Ndio maana imeandikwa mara mbili. Scene namba 7 sasa ndio inaanza mwanzo mpaka mwisho. Hii imeandikwa nusu.
Ngoja basi.
Mimi nipo barazani na mchele.
Tunaendelea sasa. Tunaendelea.
Ina maana location si moja, kwa sababu si moja.
Hizo si namba 7.
Mkimaliza naomba tuelewane.
Hebu nione namba 7 imeandikwa.
Sema si namba 7 basi. Maana
Sitaki matatizo. Wa alaikum salam. Hujambo mama?
Toka muda tunaanza kushoot ile scene, tunakuja lisaa. Tunakuja lisaa. Ah, kama ya ndani mimi sipo, kwa sababu sina mwanae. Nje ndio nipo mimi
Wakifika watu wanaangalia wanasubiri dakika 5.
Eh, hawana shida.
Namba 7 ya 12. Unajua sio ngombe.
Kwani wana shida gani? Kuna jiwe.
Kwani nani?
Jamani, mbona nani mzee?
Huyu kwani wewe ni dereva sio? Hebu ache gari yake. Basi
Huko
strong. Huko fresh. Huko tayari. Tu nini?
Huko tayari huja
Yaani huku hivi. Hamna mchongo mwingine.
Sikia. Yaani hapo ukiweka hiyo peke yake tobo. Chukua hilo dumu weka kwa chini.
Nyanyuka hivi.
Iliweke hivyo hivyo. Yaani iliwekeni kwa sababu gani nakwambia? Huyu akilalia
sasa hili linapitisha hewa. Ili hata hali kibonyea
unabonyea si gumu hili. Hili gumu hili. Eh, hiyo gumu at least. Sababu hata akilalia huyu itaenda hivyo haitakwenda sana. Umeelewa hapo? Sababu hapa inahitaji kitu kizito. Yaani hivyo wewe panga tu ngoma hii. Kae.
Tunapoelekea huko.
Sasa hii kuna vitu hatujaweka huku.
Kwa
hiyo tukiweka hivi moja kwa moja.
Bwana sasa godoro kama linasogea kwanza.
Lije huko.
Godoro litoke.
Litoke, sasa ndio lije tu.
Sasa tutapangaje? Kwa uzuri.
Lije huko.
Alafu hii kwanza tusogeze. Hii tusogee hapa katikati kwa sababu hii ndio eneo ambao wanachezea.
Hapa sitaki hizi mbao.
Sawa.
Space yako na huku. Maana tukisema tusogeze hii, huku kuna kubovu zaidi. Alafu huku ndo space iko Hiyo space iko hapa.
yaani kwenye hizo kona.
Ndio unaposhutia.
Ona.
Achia. Weka mwenyewe.
Eh. Nimepiga nilikuwa free muda ule. Sio nimekata, nimeita sana. Kama kipokeleni.
David wewe kwenu utandikaje?
Nimekata yenyewe.
Yaani ndio umepanda hivyo ndio unatandika? Ah, wapi.
Sasa hapa tena akivunja hapa huyo atakuwa basi. Sio Mtanzania.
Cholo hajafika bado.
Unahitajika on set machupa.
D kubwa kabisa, D kubwa.
Mel Gibson.
Unahitajika on set, unahitajika on set. Tunataka tujue ni daylight au night light. Kaka.
Eh.
Ni set ya gani?
Eh?
Ni set ya gani? Mchana usiku?
Yeah, night bro.
Night.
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 Usiku fulani hivi amazing.
100 kwanza. Mawe kama 60.
Yaani huku kitakachotoka kimoja utataka utoe vyote.
Kwa sababu utakuwa umepangua kila kitu.
Eh. Mzee tayari, yani hapo wewe hamna tena.
Sasa unasikia kabisa? Kabisa saizi you are free.
Yaani uko free look.
Saizi you are free.
Kaba, sasa tukajua tumetengeneza sisi.
Waliweka mbao mpya.
Tuling'oa kabisa.
Eh, tukaweka mbao mpya. Sasa leo unajua kilichosumbua ni nini? Sio chaga. Ni zile kona za kulalia chaga, zile mbao zile ndio zilikuwa zimekuwa weak. Eh. Kwa hapa inabidi ipatikane mbao mpya tena.
Yaani mtawapigia.
Yaani hapa lazima tuwapigie.
Wewe, tuje tena pale. Ah, nasikia hapo pagumu kucheza.
Kwanza kitanda kimekuwa futi 8 sijui.
Kuna mawe kama 600 hivi. Yaani ukifanikiwa kuanguka huko chini, ah, unakufa. Yaani ukifanikiwa kuanguka ukifanikiwa kuanguka huko chini.
Sasa tumecheza sana
Ili mimi niingie hapa.
Ukifanikiwa kwenda uvunguni.
Tumecheza sana karate.
Yaani huko kwanza hakuna flat. Sema kwamba eti tutakutana flat, huko kuna mamigongo migongo.
Kona, yeah. Kona, karibu kwenye kona.